Bwana, kama kawa kama dawa, mambo vipi wewe unayetazama video hii? E bwana, msanii King Kaka kwa mara ya kwanza kabisa amezungumza kuhusu mtoto wake wa kiume kufanana sana na yule wa mfanyikazi wake wa ndani. Msanii huyu wa nyimbo ya Wajinga Nyinyi anasema wameishi na mtoto huyo wa mfanyikazi wake tangu azaliwe, na huenda ndio sababu kuu ya mtoto wake kufanana na yule wa mfanyikazi wake wa ndani. King Kaka pia aliongeza kwamba wameishi na mfanyikazi wake wa ndani tangu yule mtoto wake wa kwanza alipozaliwa, ambayo ni miaka 8 iliyopita. Msanii huyu ambaye ni baba wa watoto wawili amekuwa akitumia muda wake mwingi kuwa na familia yake, na kwa mara ya kwanza kabisa alifunguka kuhusu swala hilo la mtoto wake kufanana na yule wa mfanyikazi wake wa ndani. Kupitia interview moja aliyokuwa anafanya, msanii huyu aliulizwa kwa nini mtoto wake anafanana sana na yule wa mfanyikazi wake. Akasema hajui na haelewi kwa nini, lakini Roy ni rafiki yake sana. Roy ndio mtoto wa mfanyikazi wake wa ndani. Na akaongeza kwamba kijana huyo mdogo ameishi na familia yake kwa muda mrefu sana hadi mwanaye akaanza kufanana na yeye. Na rapa huyo alikuwa na haya ya kusema: wasee online wanakuaga na ufala, wanajaribu kusukuma story ambayo haipo. Tumeishi na mfanyikazi wangu wa ndani zaidi ya miaka 8 sasa. Ni mwanafamilia mwenzetu, waache ujinga. Sijui kama wewe una maoni gani mtazamaji wangu hapo ulipo. Hakikisha umeniachia hapo chini kwenye comment section. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine kama hizi basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka aka Rich Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana, inshallah.